Simba Sports Club ndio klabu inayoongoza msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa na alama 41 baada ya kucheza michezo takriban 16, ambako ni moja kati ya klabu pia ambazo zimeweza kumaintain kwenye michezo hiyo, ikiwa imefungwa mchezo mmoja, kutoa sare michezo miwili na kushinda mingine yote iliweza kusalia, ikiwa ni takriban michezo 13 ambayo wenyewe wamefanikiwa kushinda, na ikiwa sasa chini ya kocha Sven Vandenbroeck baada ya kuondoka kwa kocha Patrick Aussems. Lakini yote ni kwamba tayari gari ni kama limewaka moto, kwa sababu walikoishia Aussems ndiko alikokuja kuendelea mwalimu Sven Vandenbroeck ambaye ni Mbelgiji mwenzake. Kwa kiasi kikubwa ni kwamba mambo yanaenda vizuri na ratiba ya Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea, na kabla ya ratiba hiyo pia Simba Sports Club wanakabiliwa na ratiba ngumu ya kombe la FA, inazungumzia Azam Sports Federation Cup, ambako wanakabiliwa na moja kati ya ratiba ngumu kwelikweli ukitazama kwa kina, ikiwa ni pamoja na mchezo wao ambao wamepangwa nao baada ya kuvuka katika hatua ya 32 bora, na sasa wametinga hatua inayofuata ni 16 bora ambako wamepangwa na Stand United, ambako Simba watakuwa ugenini na tayari sehemu ambayo watachezea mchezo huo imeshakwisha kupangwa na wanafahamu fika kwamba watakuwa wapi na ni wapi ambako wataenda kupambana kinaga ubaga kuweza kupambana katika hatua hiyo ya 16 bora. Katika kuangalia pia hatua zingine zinazofuata mbele yao, wanaweza wakafanya vizuri ili kuweza kusonga mbele zaidi ya hapo ambako wamefikia. Kumbuka kunako hatua 32 bora walikutana wao dhidi ya Mwadui, ambako ulikuwa ni mchezo uliochezwa kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam, na likawa ni pambano la kuvutia kwelikweli kwa sababu ya namna ambavyo pambano hilo lilikuwa na ushawishi, ambako lilipigwa Dar es Salaam Januari 25 mwaka 2020, ikiwa ni Azam Sports Federation Cup. Baada ya hapo wanakabiliwa na mchezo wa ligi kuu Vodacom Premier League, Simba dhidi ya Namungo tarehe 29 2020, ambako ni pambano linalofuata kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Na baada ya hapo tarehe 1 Februari watakuwa na pambano dhidi ya Coastal Union wakiwaalika Dar es Salaam kunako dimba la Uhuru. Lakini pia Februari 4 itakuwa ni Simba dhidi ya Polisi Tanzania, ambako ratiba inaendelea kuonekana kuwa ngumu. Lakini ukiachana na hiyo ni kwamba Simba tayari pia wameweza kupata ratiba ya kombe la 16 bora, kwamba watacheza na nani, wapi, lini, ndo kwamba bado hawajasema. Karibu sana uweze kufahamu kwamba Simba wanacheza na Stand United wapi, lini, lakini pia nini ambacho kinafuata kuanzia sasa, na Simba wamejipangaje kuweza kuona namna gani ya kuweza pia kufurukuta katika pambano hili. Kwanza ni Stand United ambako katika pambano hili wenyewe watakuwa ni wenyeji wa pambano ukiwakaribisha Simba Sports Club, ambako ni mchezo wa hatua ya 16 bora wa Azam Sports Federation Cup ambao utachezwa na Stand United kwenye mchezo utakaopigwa kule mkoani Shinyanga. Tarehe ya mchezo bado itatangazwa baadaye na ratiba hiyo itatoka moja kwa moja katika klabu zote ambazo zimetinga hatua ya 16 bora ikiwemo Young Africans ambayo imewaondoa Polisi Tanzania, Tanzania Prison, na baada ya hapo klabu zingine mbalimbali zitaendelea kutajwa kwa namna ambavyo zitakuwa na wakati huo, lakini Young Africans wenyewe wanaonekana kwamba watakuwa nyumbani katika pambano lao la Azam Sports Federation Cup, lakini Simba watakuwa ugenini kuweza kukaribishwa na Stand United. Wanahitaji kufanya kazi ya ziada kuweza kuhakikisha kwamba wanapata matokeo kwa ajili ya kuwapa mashabiki zao raha, lakini Stand United nao pia wana nafasi ya kuweza kutafuta ufalme wao sasa, ambako bingwa ambaye alicheza fainali za kombe hilo la shirikisho, nazungumzia Azam Sports Federation Cup, nazungumzia Lipuli, aliweza kuondolewa na bingwa wa mashindano hayo ni Azam, ambaye pia atacheza kuweza kujua kwamba atakutana na nani katika hatua inayofuata. Simba wana kazi ya ziada kuweza kukabiliana na ratiba hii ngumu ambayo imewakabili, ikiwa ni pamoja na Ligi Kuu Tanzania Bara. Kama nilivyokuambia, tarehe 29 ni kutoka leo ni watakutana na Stendi watakutana na Namungo kutokea kule Lindi ambako wanakaribishwa Dar es Salaam na Simba Sports Club ambako watakuwa ni wenyeji wa pambano hilo. Simba michezo yake yote kwa sasa ya ligi kuu mitatu iliyobakia mfululizo watakuwa nyumbani wakiwaalika vyema kabisa Namungo, lakini utakaofuata ni dhidi ya Coastal Union na baada ya hapo Polisi Tanzania ambao itakuwa ni mchezo wao mwingine wa tatu kwa mwezi Februari, ambako Januari wanamalizana na Namungo na baada ya hapo Februari wanaanza na Coastal Union, na mchezo wa pili katika tarehe 4 ya Februari itakuwa ni dhidi ya Polisi Tanzania, pambano linalosubiriwa pia kuweza kuwa moja kati ya pambano zuri. Ni kati ya haya, nadhani ugumu Simba anaweza kaupata wapi kati ya Coastal Union, Namungo pamoja na Polisi Tanzania, ambako ligi kuu sasa hivi Tanzania bara imekuwa sio lele mama kiasi hicho. Umeona ushindani uliopo kwa kiasi kikubwa, kwa maana kwamba kumekuwa na ushindani wa timu zote zimeanza kuonyesha ushindani kuweza kupambana na kuweza kuonyesha ile nguvu ya ziada, kuweza kuhakikisha pia kwamba kila timu inahitaji matokeo sahihi kuendana na kile ambacho imeendelea kufanya. Lakini kocha Sven, kijana mwenye ndoto kubwa kwa ushindi wa 100% kwa sasa hivi, kwa namna ambavyo amefikia kwa kupambana na kikosi hicho kuweza kuhakikisha kwamba shughuli inakwenda salama, unadhani amefanikiwa kwa kiasi gani mpaka sasa katika michezo aliyoweza kusimamia ya Simba Sports Club, ambako mchezo wake wa mwisho ni dhidi ya Mwadui ambako alishinda goli 2-1, ambako wachezaji walijitahidi kwa hali na mali kuweza kupambana katika mchezo huo ulioonekana mgumu, ambako Mwadui waliotangulia Simba. Baada hapo Simba akasawazisha katika pambano hilo muhimu pale dimba la Taifa jijini Dar es Salaam kupitia kwa Clatous Chota Chama, na baadaye shughuli ikakamilishwa, makaramu ikakamilishwa na Francis Nyambura Kahata aliyetupia kichwa safi kabisa chenye mdondoko ambacho kilisababisha Simba kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Na baada hapo ni kwamba wanafuata kwenye ratiba hii ambayo nimekutajia hapa. Unadhani Simba na nafasi gani kuweza kuikabili ratiba hii ambayo inaonekana ngumu kwa upande wake, ngumu kwa wapinzani wake, lakini michezo yote ya ligi atakuwa nyumbani. Baada ya hapo atasafiri sasa kwenda kumfuata Stand United ambaye amepangua naye baada ya kuweza kumuondoa Majimaji, ambako Majimaji ya Songea aliondolewa katika mashindano hayo katika hatua 32 bora na Stand United baada ya kupiga matuta na kuweza kufanikiwa Stand United kwenda kukutana sasa na wekundu wa Msimbazi Simba. Unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani? Simba dhidi ya Stand United. Stand United sasa ikiwa haipo tena ligi kuu, ikiwa ilishuka daraja, lakini ikiwa anapambana pia kutoka huko kuweza kupanda kunako ligi kuu Tanzania bara, ambako Stand ni moja kati ya klabu ambazo zimepambana sana kunako ligi kuu Tanzania bara, na kwa kiasi kikubwa zilifanikiwa kuonyesha mapambano hayo kupitia ligi kuu. Alishawahi kucheza pia na Simba katika michezo kadhaa, unawafahamu vizuri Stand United. Kwa hiyo pambano hili nadhani litakuwa la aina gani ambalo linapigwa kwenye uwanja wa Kambarage Stadium, ambako Simba walifungiwa hapo na Mwadui Football Club, lakini hivi sasa wakikutana sasa na ama wanakutana na Stand United, Mwadui wakiwa tayari wameshakwisha kuondolewa katika mashindano haya, mashindano hilo dhidi yao na waliondolewa na Simba, ambao Simba hao hao ndio wanaenda kukipiga kwenye dimba lile lile na timu nyingine tena. Nazungumzia Stand United ambaye imetinga katika hatua hiyo, ambako ni kuweza pia kuweza kuhakikisha kwamba wametengeneza moja kati ya muunganiko mzuri wa kuweza kupambana kuonyesha kile ambacho kiliwashusha mpaka sasa hivi, ni kipi ambacho wanaweza wakakifanya cha ziada kupitia ligi kuu Tanzania bara. Tunaweza tukashuhudia moja kati ya pambano nzuri kati ya Stand United na Simba, ama unaliona ni pambano la aina gani? Je, ni pambano la upande mmoja ama limekaaje? Na mwalimu kipindi hichi anaonekana Sven Vandenbroeck ni kama amepata kikosi sasa cha wekundu wa Msimbazi Simba, yani ile first 11 ni kama tayari ameshaanza kujihakikishia mazingira ya kikosi hicho tangu kutoka kwenye mchezo dhidi ya Mbao, mchezo dhidi ya Lens na mchezo dhidi ya Mwadui. Nimetazama kikosi chake hakijabadilika sana kwa kusuasua tangia alivyokuwa anaanza, ambako golini kama kawaida amekuwa akianza Kakolanya, mabeki amekuwa akianza Mohamed Hussein Tshabalala, Pascal Serge Wawe, Erasto Edward Nyoni pamoja na Shomari Kapombe. Lakini eneo la katikati amekuwa akianza Chama Mkude Shibu pamoja na Dilunga. Eneo la mbele sasa hivi wanacheza Francis Nyambura Kahata pamoja na Meddie Kagere MK14 the Terminator, ambaye ni kama sasa Sven amepata first 11 ya mauaji na ni ile iliyoshinda tatu mfululizo. Amefunguka mbinu zake za ushindi ambao Ambazo amekuwa akizitumia katika kuhakikisha kwamba anaendelea kupata matokeo sahihi, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa kuendana na namna ambavyo yeye anajipanga, lakini pia kuhakikisha kwamba kikosi chake kinakuwa kwenye ubora kila wakati inapokutana na timu zingine mbalimbali kutokana na zile nafasi na miunganiko mbalimbali ya timu, kwa kwamba ile spirit ya timu ambayo timu inaonekana ikicheza ndani ya rate kubwa, ikiwa ni pamoja pia na wachezaji kadhaa ambao wako majeruhi, nikiwazungumzia mchezaji kama Deogratias Kanda, Miraji Athuman miongoni mwa wachezaji ambao wako majeruhi wakiwa wanaweza kurejea na kuweza kuendelea na mzunguko wa ligi kuu Tanzania bara, ambako Tanzania imepoteza rasmi fursa ya kuwakilisha timu nne katika mashindano ya klabu za Afrika kufuatia timu ya Al Nassr ya Libya kutinga hatua ya robo finali ya mashindano ya kombe la shirikisho Afrika baada ya kuibuka na ushindi wa bao 1-0 ugenini dhidi ya Jilab ya Mali, ambako hii ni fursa pekee pia muunganiko wa taarifa huu kama unavyoona kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ule ushiriki wa timu nne ni kama umekufa hivi na hautowezekana tena kwa aina hiyo. Sven dakika 270 za moto ambako ameweza kuhakikisha kwenye michezo mitatu ambayo ameweza kucheza Mwanza miwili, Dar es Salaam mmoja dhidi ya Mwadui, yote amepata ushindi mzuri, lakini ameruhusu bao kwa kila mchezo, ambako mchezo wa kwanza ulikuwa ni dhidi ya Mbao ambako aliruhusu bao moja, ilikuwa ni 2-1. Baada ya hapo kwenye mchezo dhidi ya Alliance akaruhusu tena bao moja, 4-1. Mchezo dhidi ya Mwadui akaruhusu bao moja tena ikawa ni 2-1. Kwa hiyo kumekuwa na fursa ya timu pinzani kupata bao walau la kufutia machozi kwenye michezo kadhaa waliokutana na Simba, kuanzia kwenye michezo ile iliyopigwa kule Mwanza ambako timu zote zimefanikiwa kupata goli 1-1 kwenye ushindi ambao Sven amekuwa akiupata mbele ya wapinzani wake. Kwa hiyo ana kazi ya ziada pia kuhakikisha kwamba beki yake na imarisha zaidi katika kuhakikisha kwamba wanapata clean sheet kupitia magolikipa akiwemo Beno Kakolanya ambaye amepata nafasi ya uhakika. Ukiangalia kwenye mchezo dhidi ya Mwadui ndiye alikuwa goalkeeper, lakini pia goalkeeper wa akiba alikuwa ni Salim Juma, lakini pia mwingine nazungumzia Manula hakuwa hata bench. Kwa hiyo sijajua kuna nini na hakuna taarifa zozote za kuwa majeruhi wala taarifa nyingine yoyote ambayo nimefanikiwa kuipokea kwa kipindi cha hivi karibuni kuhusiana na Aishi Salum Manula aliyekuwa akitajwa kuwa goalkeeper nambari 1 wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba tangu kwenye pambano la watani wa jadi kati ya Young Africans hajapata nafasi ya kuweza kutumikia klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na nafasi imechukuliwa na Beno David Kakolanya ambaye aliperform vizuri sana katika michezo kadhaa licha ya kuruhusu mabao matatu kwenye michezo mitatu, lakini bado ameendelea kuonyesha kiwango kizuri cha kuweza kupambana na mashabiki wameendelea kumpa imani yao kwenye michezo mbalimbali wanaoshiriki. Ratiba ya Simba ndio hiyo, kama nilivyokujuza na umeiona mwenyewe kwa kiasi kikubwa ni kwamba wanakabiliwa na ratiba ngumu kweli kweli. Kama nilivyokuambia tarehe 29 Januari 2020 watakuwa dhidi ya Namungo ambako ni siku ya Jumatano, na baada ya hapo Februari 1, 2020 VPL Simba dhidi ya Coastal Union. Februari 4, 2020, siku tatu baadaye Simba dhidi ya Polisi Tanzania ambako Simba atakuwa akiwaalika. Lakini pambano jingine kubwa ni la kombe la FA, inazungumzia Azam Sports Federation Cup ambako watakipiga dhidi ya Stand United kule Kambarage Stadium. Nazungumzia Shinyanga ambako ni katika hatua ya 16 bora ambako amepangwa nao, ikiwa ni baada ya Majimaji kuweza kuondolewa na Stand United, lakini pia Simba kumuondoa Mwadui ya Shinyanga. Karibu tena wakati mwingine, hakikisha una subscribe, baada hapo unahakikisha mazingira ya kupata taarifa hii kwa kubonyeza alama ya kengele ili kupokea taarifa ama notification tu pale ambako taarifa zinawekwa kwa muda mwafaka, lakini pia una nafasi ya kuweza kuiacha maoni yako na mimi niko tayari kuweza kuyasoma. Langu jina mimi naitwa Kevin Novati, ungana nami wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai wa taarifa zingine mbalimbali katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari kwa undani kuhusiana na yale yanayojiri hapa nyumbani Tanzania kimichezo, lakini pia nje ya Tanzania. Kumbuka tumekuletea taarifa pia kuhusiana na Kobe Bryant, tuendelea kumwenzi pia na kumkumbuka kila ambako tutakuwa tunafanya mambo ya kimichezo, kwani ni moja kati ya wanamichezo aliyekuwa inspiration kubwa kwa wanamichezo wengi duniani, akicheza NBA pale Los Angeles Lakers kwa miaka zaidi ya 20 ambako alistaafu kucheza mwaka 2016. Baada hapo amefariki na mwanae binti yake yenye miaka 13. Pumzika kwa amani, Kobe Bryant.